Sana Mheshimiwa Robert Alai katika Radio 47 hapa ndipo.
Asante sana, nimeshukuru.
Ukwaje my brother?
Niko salama, siko salama.
Salama wa salmin.
Salamu wa salmin.
Hey, umetrend baba.
Jia nini?
Ah, mheshimiwa umetrend sana.
Sasa kuna siku bwana maisha yangu yote iko mtandaoni.
Ah, Robert Alai unasumbua mtandao.
Unajua kidogo hivi Alai amefanya sijui nini, so saa zingine nasumbua mwenyewe. Nimekuja kuizoea.
Umekuja kuzoea.
Hata wewe juzi ulikuwa na trend. Hata wewe juzi ulikuwa na trend bwana.
Hey, Mheshimiwa Robert Alai.
Sasa hivi unajua watu maudaku nini, redio za ugali
Hey. Eh. Eh.
na simu za smartphone, nakipata airtime kidogo jamani, bwana,
Eh. Yes. Yes. So let me ask you. So jana umekuwa katika TV47.
Nimekuwa TV47 for the first time.
Nikakuona hapa katika TV.
Sikuwa hata nimekuja media for a very long time, alafu nilikuwa nimeavoid kwa sababu ya mambo yenye watu wanaongea, alafu sipendangi kibinafsi sipendangi kuongea saa zile watu wanataka kuongea sana juu yako, so I don't like to respond.
Yes. Yes. Yes.
Naamua saa zingine kurespond baadaye wakishamaliza yao, alafu nakuja niseme version yangu.
Yes. Yes.
Wenye walipenda kuchukua ile uongo watembee nayo, wakuja ujue ukweli.
Yes. Yes.
So nafikiri ndio ilikuwa nafanyika hivyo. Nilikuwa TV47.
Na ukasema kwamba haukutoa bunduki.
Sikutoa bunduki.
Ah, Alai tumeona CCTV bwana.
Mimi sijaona CCTV, mmeona, lakini sikutoa bunduki.
No, but siko katika mtandao na wewe uko mtandaoni.
Unajua kama
Nimekuona umetoka pale kabisa kwa kiti chako, umenyanyuka kwenye kiti
alafu
ukiwa umeshikilia bunduki mkono wa kulia kama sijakosea, umeshikilia chini pale na ukamsukuma Mheshimiwa Babu Owino.
yes, unajua sasa sikuwa nimetoa bunduki kwa sababu ya Babu Owino. Ilikuwa inaanguka. Na umeona kweli version ilisema kwamba ilikuwa inaanguka.
Ah, Mheshimiwa Robert Alai bwana, hapana bwana.
Unajua unaona kweli sikuwa nimevaa jacket, nilikuwa nimevaa shati.
Yes, ya blue.
Na hiyo bunduki ni nzito. Sio bunduki like, sio ya wanawake.
Yes.
Sasa unajua si ya blue, hata sikuwa nimevaa shati ya blue, kwa ya green.
Yes. Ya green eh.
Ya green. Sasa unajua watu wanachukulia ni kwamba nilikuwa nimethreaten Babu Owino. Lakini unajua bunduki huwezi kutoa kushtua mtu. Bunduki inatolewanga kutumika. Hauwezi kutoa bunduki kushtua mtu.
All right.
The Firearms Act is very clear. You can't threaten.
So mbona haukuregesha kama ilikuwa inaanguka?
Unajua kama bado kama watu wako nyuma yako, alafu na uko kwa ile hali ya unajua hujui kwamba huyu jamaa alikuwa amejihami aje.
Eh.
Unajua kwamba huwezi kuirudisha tu, hujui nani ako nyuma yako.
Eh.
Pia ni ngumu sana.
All right. Lakini jana ulisema hukutoa kwa TV47.
Sikutoa. Unajua sikutoa kwamba ati nilikuwa nimemtolea, hapana.
Eh. Eh. Ulikuwa umetoa kwa sababu inaanguka.
Ilikuwa naanguka. Nikayo.
So let me ask you, Mheshimiwa Robert Alai, what was the issue? Because it looks like alisalimia watu wachache, then akaja kwako, then kukawa na purukushani.
Na ukiangalia hiyo video vizuri unaona kwamba sikumsalamia.
What was the issue?
Alikuwa amesalimia kila mtu kwa mkono, nikamwambia hawa jamaa kwamba mimi sioni haja ya kusalamia huyu mtu.
Why? Na ni mheshimiwa mwenzako.
Because of the issues. Unajua hata Babu ni rafiki yangu. Even you know among wabunge yenye naongea nao, unajua is very rare, especially kwa wabunge wetu wenye wanatoka Nyanza ama Western kuengage, saa zingine wakiona kwamba we labda ni raia ama mtu wa chini ya level ya MCA, hawapendagi kuengage sana.
Hata mimi ndo nikashangaa. Yes. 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 Yes.
Hawapendi kuengage. You know, wako na ka ego fulani.
All right.
But Babu is one of the few MPs unaweza kumpigia simu na achukue. Shida ya Babu ni kwamba kuelewa. Unajua he engages you kwamba anataka kushare ni either his way or the highway. But that is not my problem because hakuna penye tuna compete naye.
All right.
Mimi sitaki kusimama MP, mimi sitaki kusimama governor.
Yeah. Yes. Yes. Ndo hiyo.
Nakwambia kwamba hakuna penye tuna compete naye.
Yes. And yes.
Tumekuwa na difference of opinion. Tunapishana tu wakati kwamba tumekosana ama tumepishana na mawazo na wewe Mwakideu, alafu unaleta mke ama familia yangu kwa hiyo vita.
Yes. So on that particular day pale katika ile restaurant ilikuwa ni issue gani?
Unajua nilikuwa namwambia tu kwamba unajua chenye alikuwa anasema ni kwamba vile nimekataa kumsalamia, alikuwa anasema kwamba nitakupanga.
Eh.
Nikauliza utanipanga kufanya nini? Mimi sitafuti kazi, hakuna penye nimetuma application, kwamba sijui, sielewi kwamba alikuwa anataka kunipanga Christmas ama New Year, sikuwa naelewa.
Eh.
Sasa akasema kwamba in fact hata kuna mmoja wetu hapa tulikuwa tumekaa naye akajua kwamba utapewa CFO. Nikasema lakini mimi sijasoma hesabu ya accounting, sijafanya accounting. Mi ni mtu wa IT. So utaniweka kwa CFO kwa namna gani? Lakini mi sijaonyesha hata interest, mi sina interest ya kuwa CFO wa Nairobi na sidhani kama ni kazi yenye naweza kutaka. So niliona ni kama ni hali ya madharau, hali ya kukejeli. So nikamuuliza kwamba unajua hizi vitu unasema zote sio mimi sijali unataka kwa nini ama unataka kutafuta nini ama unataka kunitafutia kazi, offer hiyo tutaangalia kama utafika, lakini tafadhali ikifika kwamba tunapishana mawazo, tafadhali usilete familia yangu.
So yeye alileta familia yako?
Hiyo ndio ana sponsor. Unajua kuna msichana anatumia anaitwa Mavari Kaoko. Huyu Mavari Kaoko ana communicate na watu wanne. Kati ya watu wanne ana communicate nao ni Babu Owino. Nimemuuliza Babu sio mara ya kwanza. Nimemuuliza Babu mara nyingi sana.
Yes.
Kwamba tukikosana na wewe unaona ni ulete familia yangu. Ukiona kwamba Mama Ida ama baba hakuwa na kubaliana na wewe ulete familia yake. Uliona kwamba Mama Ida juzi kwamba labda ulikupata reception ile ulikuwa unataka nini Bondo, uliambia kwamba sijui alikuwa amelala na Gaucho. Nikasema kwamba hizi ni vitu juzi umesema kwamba sijui Mama Ida nani anaitwa Mama Recho na bodyguard wake.
Yes.
Unajua hizi ni vitu nikamuuliza kwamba hii sasa wewe huyu si ndio, sio ni Babu ndiye anaambia huyu msichana aandike.
Lakini hizo unazitoa wapi Mheshimiwa Robert?
Unajua tunajua Babu, unajua nimekuwa kwa
But Robert, how can you confirm that?
nimekuwa kwa mtandao for very long.
Really?
Unajua mimi nilienda sikiza, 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 sikiza.
How yani, na kama kweli ni hivyo, because juzi nimeona kulikuwa na kesi nyingine.
Sikiza. Nilienda kwa university inaitwa USIU. Chenye nilisoma kwa university ya USIU inaitwa Bachelor of Computer Science. My major was cybercrime.
Okay.
So kuunderstand, alafu mi nilikuanga blogger. Blogger nilikuanga ni blogger ya technology. The thing I covered kushinda kila kitu ni telecommunications. So hakuna penye niko na network kushinda telecom sector. Safaricom, Airtel, hakuna penye niko na network kushinda telecom sector. Communication Authority of Kenya, National Cyber Crime, Unit ya kuangalia hizi vitu, hakuna penye.
Na let me ask you, Mheshimiwa Robert Alai, kama kweli unayoyasema ni ya ukweli, mbona haujamshtaki police station?
Nimemshtaki mara nyingi. DCIO wa Kilimani anakuambia cybercrime, Mazingira House hapa Kiambu Road watakwambia kwamba nimemshtaki mara nyingi sana. Wamekataa kuchukua action.
So is it that you hauna,
Unajua this is the failure of the police. Mpaka ukiangalia hata ile message ilikuwa nasomwa jana kwa TV ya TV47, unaona inatoka kwa watu wake. Inatoka kwa watu wake.
because umetaja familia ya Mheshimiwa hayati Raila Odinga, umetaja familia ya president, first, president of the Republic of Kenya.
Raila Odinga, Yeah, first lady. Yes. Mimi yeye ndiye anaambia watu wataje waseme hizi vitu.
Why?
Ukiangalia kwa hiyo timeline unamuuliza kwamba huyu msichana unaambia hizi vitu ili kusaidia na nini? Because huyu msichana ni mfanyikazi wake.
Amesema katika statement yake ile siku kulipokuwa na purukushani kwenye restaurant, kwenye statement yake amesema Mheshimiwa Babu Owino kwamba hajawahi kuongelea familia yako, hajawahi kuwa na issue hata na wewe, yani hakuna mahali mnakutana kisiasa katika, akasema mwenyewe alishangaa.
Unajua saa zingine kwamba unataka kukomesha mbwa, saa zingine unaendea mwenye mbwa. Because hapa mwenye mbwa ni Babu. Na Babu sio kwamba simjui leo. Babu unajua amekuwa MP kana najua. Na kati ya wenye walikuwa wamemsaidia sana kuongea na wananchi sana ili akuwe MP, because hakuwa anaishi Embakasi East, hakuwa anajua hata Embakasi East iko wapi, ilikuwa inaanzia wapi na inaishia wapi. Mimi nilikuwa chairman tayari ya hiyo area. Hakuna mtu alimkaribisha kushinda mimi. Wakati alikuwa na shida ya issue ya DJ Evolve, hakuna mtu alikufa naye. Mpaka saa hizi tumekosana naye kisiasa. Hakuna siku utasikia nimetumia maneno mabaya juu ya Babu, juu ya DJ Evolve. Because nilimwambia kwamba ile maneno nilikwambia kwamba nimesimama na wewe, sikuamini kwamba ulitegemea kuumiza DJ Evolve, bado nasimama na hayo maneno. I am not an opportunistic politician. Kwamba nimeona kwamba Babu saizi, sasa niseme nilete hii mambo ya DJ Evolve. Hata kuna watu wengine wameletea cases mingi sana including za rape. Hakuna penye nimezitumia dhidi yake because sijui ukweli wake natokea wapi. Lakini kwamba ile yenye najua ukweli ya kibinafsi, nasimama nasema kwamba hapa Babu umenikosea. And it's very specific. Nimwambia kwamba sio mara ya kwanza nimemwambia hizi. Nimwambia Babu wacha kufanya hizi haya maneno.
Yeah.
Nimwambia kwamba Babu wacha na kufanya haya maneno. Alafu unajua Alafu nimepishana na yeye maneno ya, unajua juzi kama tulikuwa najibizana kwa hiyo kwa hapo hapo kwa restaurant Kilimani, alikuwa ameleta maneno kwamba sijai kumsupport.
Yes.
Ile statement yake nilichukua vibaya sana, kwa sababu hakuna mtu alishambuliwa mtandaoni, because I was the first person to say kwamba Babu sikutegemea kwamba because niliona kama amebeba ndugu yetu DJ Evolve, anajaribu kumtoa pale kwa scene, kumpeleka hospitalini. It was a real effort. So sikuamini kwamba alikuwa ametegemea. I think it was a very unfortunate accident. Na nikaenda kumtafuta. Saa zile alikuwa amezuiliwa Gigiri police station. I begged the DCIO. DCIO alikuwa anafukuza watu na tear gas. I begged the DCIO kumuona tu na kusema kwamba ndugu yangu uko salama, lakini nilikuwa nataka kumpatia advice kwamba penye umefika ndugu yangu, angalia, because hii uongozi yako is very delicate. Uone penye umetoka na penye umeenda na penye umefika. Sidhani kwamba Babu angefika stage anasema kwamba sasa everything goes. Anajua you ignore the journey yenye tumetembea na wewe mpaka ufike hapa. You ignore the kind of support, the sacrifice wengine wetu wamesema kwamba unajua hata baba kama anataka, baba saa zile alikuwa karibu wiki 3 alafu afe.
Yeah.
Baba personally called me. And I think alikuwa anaongea juu ya Babu, hakumention Babu by name, lakini I can tell you baba alikuwa worried, alikuwa ananiambia kwamba Janyando, he used to call me Janyando because I come from Nyando.
Yeah.
Akaniambia kwamba Janyando, you know, I want you guys to start talking. Mwanze kuongelea hii mambo ya sloganeering, people using slogans. So nilikuwa nafikiri tu ni mambo ya TB mnatia lala. So I think kulikuwa na kitu yenye ilikuwa imemkwaza juu ya Babu, alikuwa anaongelea saa zote.
Yeah. Wow. All right. Tuanze Gumzo 47 hapa ndani ya Radio 47. Hapa ndipo tushaanza.
Tuanze ama tushaanza?
Hey, Mheshimiwa Robert Alai, nyote mko ndani ya ODM, chama kimoja. Nyote ni viongozi ambao ni vijana na nyote mko na ufuasi wa vijana. So how that happens, I don't know. So what is the way forward? Kuna mtu ambaye anapaswa kumwita mwenzake, unaona mkikaa chini labda mkielewana, what is the way forward?
Unajua hii mambo yetu na alafu unajua mimi kwa kisiasa, because I'm also a critic of politicians.
Yeah.
Mimi si pia na kashifu viongozi, unajua, so sitegemei kwamba tuko na uadui na Babu. Hakuna uadui. The only message nilikuwa namwambia kwamba ndugu yangu usifanye hii. Hii usifanye. Because kama kulikuwa na uadui ni kuna vijana walikuwa wamejitokeza last year 2024 wakati wa Gen Z Rising. Uliona vijana kama Kasmuel McOure. Hakuna matusi nilipata kushinda ile nilipata kwa Kasmuel McOure. Lakini nilifika wakati wa kuwashika mkono na kuwapeleka kwa viongozi wetu na kusema kwamba baba, shika hao vijana because watapotea. Na nimekaa kwa hiyo I was in their footstep. Watapotea. Tafadhali washike mkono, waende watafute namna wataingia kwa siasa. Naona wako very passionate about siasa, lakini siasa huwezi kuwa bila uongozi. Huwezi kusema wewe ni leaderless, wewe ni partyless. Hizi party saa zile ODM itaenda kwa ground ianze kwa campaign, hautaweza ile machinery ya ODM. Tafadhali waingie kwa chama, kama wanataka kwenda UDA, wanataka kwenda ODM, wanataka kwenda DCP, waende, lakini tuwashike mkono. I didn't care about the political party. I was just telling them from my own experience, because nimeona vijana wamekufa. I've seen bloggers die. I've seen young people from the university wanakufa because they are very reckless in their life. And sometimes political leaders might not care vile wanafikiri kwamba wanajali. Lakini nikashika mkono. Juzi hata ukiona mtu tunajibizananga naye sana, yeye anataka kuata, nimeona bango zake karibu na kwenu hapa Nelson Havi. Ukiona timeline ya Nelson Havi yote ni kunitukana. Lakini tukikutana naye Nelson Havi, because I've exposed myself. Lakini hata wewe Alex, mke wako haja expose herself. Hajajitokeza kwamba yeye ni mwanahabari. Mbona nimshambulie? Yeah, he's not a public person. Amesema yeye anataka kuishi maisha yake private. Mimi have signed up for this. Direct all arsenal, including nuclear bombs, utume kwangu. Lakini wachane na familia yangu. Tuma the worst because I signed up.
Why would Babu attack your wife, Robert Alai?
I don't know, Unajua, nafikiri kwamba unajua anatafuta vulnerabilities, and I think that is where we have to draw the line, because watu wengine wananiambia kwamba unafaa kuignore.
Why would he? Interest iko wapi?
These people didn't sign up for this. Hawaku sign up for hii siasa, hii public life.
Ati anatafuta vulnerability.
In fact yangu Nafikiri kwamba
Ndio nini ifanyike? Ndio apate nini?
Unajua amepata kwamba, because unajua mi nilianza internet from day one. Almost day one nilianza. Unajua since 1999 tumetumia hizi mtandao, tumeona zikigrow mpaka ikuje social media.
Kweli. Kweli.
So I can withstand anything.
All right.
You will throw, utanitupia. Hata ukiangalia comments zangu za Facebook, I can withstand those. The only thing sita withstand ni ukisasa ukielekea
Kwa familia yako.
Watu wako sign. In fact hawako hata social.
Mheshimiwa, juzi nimeona viongozi wa Nairobi wa ODM wakitoa wito kwamba, wakisema kiongozwa na Mheshimiwa Aladwa kwamba najua baba alikuwa ni wa Nairobi na alikuwa anawakilisha Nairobi, na sasa hivi baba amelala, basi tupewe Winnie Odinga awe deputy party leader wa ODM na pia awakilishe maslahi ya Nairobi. Haya matamshi unachukuliaje? Uko pale pia kama mwana ODM?
Sikubaliani na hayo. Unajua kwamba sio kwamba siheshimu uongozi wa ya Winnie Odinga, sijui kwamba uko na uwezo gani wa kuongoza ama kuwa deputy party leader.
Ndio.
Unajua hii party iko na structure yake ya uongozi. Na sidhani kama Winnie amefika kwa ile level ya kukuwa deputy party leader.
Ndio.
Ningekubali kwamba Winnie ajaribu kuanza na zile vyeo za chini chini kidogo kama secretaries level, maybe secretary of communication, vitu kama hivyo, ili arise kwa. Lakini kama unataka kuanza kupeana uongozi wa ODM kulingana na penye mtu alizaliwa, nafikiri wanaenda kuharibu ODM.
Okay.
Because Winnie Odinga ama kurepresent Nairobi ama kuwa delegate Nairobi, na sidhani kama Nairobi imekosa delegates wa kuchukua ile position ya deputy party leader.
Okay.
Kuna
Umesema uongozi wa ODM usipeanwe kwa sababu mtu amezaliwa wapi?
sio amezaliwa na nani ama amezaliwa wapi. Uongozi wa ODM upeanwe kulingana na ile competence ya mtu kwamba anaweza unasikia saa hizi watu wanaongea juu ya competence.
Yes.
Watu wanaanza kujibizana juu ya 2022, wanasema kwamba wewe hukufanya, ulifanya, ulikosa kufanya hii, ulifanya hii kwa sababu ya, unajua sasa tunaanzaje kupeana nafasi za uongozi kulingana na penye mtu alizaliwa ama azaliwa na nani, ili tu unajua Aladwa hapa najua kwamba anatafuta tiketi yake ya kurudi Makadara, ama akitaka kupata cheo kingine anatafuta tu ticket.
Yes. Yes.
Anaamini kwamba bila kusifu Winnie hatapata ticket. Na hiyo ndio shida. Lazima viongozi, unajua ukishafika level ya kuserve wananchi, afadhali useme ukweli wako. Kama ukweli utafanya uanguke, anguka na ukweli wako.
Okay. Yes.
Watu wakujue tu.
Talking about ukweli, Mheshimiwa Robert Alai, hapo katika 2022 ukweli uko wapi?
Naam.
Kwa sababu nimemwona Mheshimiwa Sifuna akiongea juzi akisema kwamba Mheshimiwa Junet Mohamed alikula pesa za Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na Mheshimiwa Junet Mohamed naye akatoa statement yake akasema kwamba shida ilitokea wakati ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipeana jukumu la pesa za maajenti kwa kakake Muhoho ambaye alikuwa na ofisi yake pale Westlands ambayo ilikuwa haiwezi kuwa accessed na mtu yoyote yule. A lot of things that are happening zenye tulikuwa hatujui sisi. Hizi ni taarifa za ndani zenye tulikuwa hatujui sisi, lakini what is your take about this 2022 story? Baba alipoteza, kuna watu wanasema baba alipoteza purely kwa sababu ya Junet Mohamed.
Sasa mtu mmoja atafanya baba apoteze. Unajua sasa, unajua anza kulaumu. Siwezi nikalaumu Sifuna, siwezi nikamlaumu Junet, siwezi nikamlaumu mtu yeyote. I don't
Hata yule ambaye alikuwa anaongoza kampeni alikuwa anaitwa nani katika ODM?
nani?
Kuna jamaa hapo alikuwa anasema purely baba alipoteza kwa sababu ya Junet Mohamed. Alikuwa kiongozi wa
Ule jamaa kupoteza Bomas.
Yes.
Kupoteza because hatukupoteza kwamba hatukupata kura. Tulipoteza kura kwa sababu kulikuwa na ukarabati ulifanyika Bomas. Mwenye alikuwa in charge, chief agent wetu Bomas alikuwa Kanchory.
Kanchory.
Sasa ile hesabu addition and subtraction, mwenye alitupoteza pale ni Kanchory.
Mheshimiwa Alai, unasema hesabu zenu zilifika Bomas zikiwa ziko sawa. Ziko juu, zilikuwa zilizofika.
Hesabu zetu zilikuwa sawa, lakini Jose Kamago, tulikuwa na mtu anaitwa Jose Kamago mwenye alikuwa mtandaoni.
Naam.
Unasikia?
Naam.
Na mwenye alikuwa anasimamia hesabu yetu. Na hesabu yetu haikuwa complex, haikuwa logarithms, haikuwa cos sin, haikuwa hizo, ilikuwa addition na subtraction. Ongeza moja, toa mbili.
Unasikia?
But kuna hii story ya maagent hawakulipwa, kwa hivyo hawakuwa katika vituo vingi kuwakilisha ODM.
Unajua shida yetu, baba alisema shida yetu ilikuwa server. Unasikia?
Haikuwa maagent kutolipwa.
Baba hakuna penye baba alituambia, hakuna siku baba alituambia kwamba agent wetu hawakulipwa. Because party leader wetu alienda street akasema kwamba fungueni server. Kuna Jose Kamago hapa ndani. Hakuna siku alisema kwamba fungueni account zenu za benki. Sasa mbona tunalaumu Junet na kusema kwamba Junet, because unajua sasa hii ni tunatafuta njia ya kubadilisha hii vita. Unajua tukugonganisha na Junet mwenye amechaguliwa Migori, wenye watu wanaamini kwamba, unajua juzi walikuwa wanamwambia kwamba penye anatoka hakuna kura. Lakini Junet anatoka Migori. Junet hatoki Northeastern. Junet ni mbunge kutoka Migori. Huko ndiye amelelewa. Oketch Salah anatoka Migori. Watu wanapiga kelele juu Oketch Salah. Oketch Salah ni more Mjaluo kushinda Waria. He is more of a Luo. Junet hakuna, siwezi kumsengenya na Kijaluo. Anaongea Luo from start to end. Ameishi Ujaluoni mara nyingi na naelewa uongozi ya Ujaluoni kunishinda. Umesikia? Sasa unajua watu wametafuta hii wameshindwa. Sasa hizi wanaenda kwa finances yenye kila mtu hawezi kuona ukweli wake. Because ungerudi kwa ile ukabila ungemshinda. Kila mtu anajua ukweli. Lakini unajua kwamba the common man voter hawezi kuelewa hii mambo ya hesabu ya milioni na kutisha watu kwamba kusema kwamba oh, watu wengine walikuja na milioni 500 alikuwa. Sasa Uhuru Kenyatta, hebu nikuulize hii kura ya Uhuru Kenyatta.
Yes.
Wewe leo ni ndugu yangu na ni rafiki yangu.
Yes. Yes.
Uende pale Nyando.
Yes.
Nasema nataka kusimama na wewe.
Yes.
Alex Mwakideu.
Yes.
Nataka wewe ukuwe mbunge wa Nyando.
Yes.
Hata tuache mbunge, kiti kidogo ya MCA.
Yes.
Nataka huyu Alex Mwakideu ni ndugu yangu na najua kwamba ile Nyando inaanza kugrow.
Yes.
Kuna Waislamu pale, kuna Waswahili, kuna Kikuyu, kuna sasa tusichague mwenye anachaguliwa hapa.
Yes.
Na saa zingine sisi wenyeji tunaleta siasa mbaya. Tutafute mtu wa kutoka nje akuja simamia because anaishi na anafanya kazi hapa.
Okay.
Tuanze kumchagua. Mimi mwenyewe Robert Alai ni campaign kwa stream. Stream moja imebeba a maximum ya watu 700. Kuconvince watu 700 kupigia Alex Mwakideu kura inanishinda, na mimi ni rais. Machinery ya rais. Sasa wewe unaniambia kwamba ulishindwa kuconvince watu. Tulikuwa na haja gani? Tulikuwa na haja ya pesa ama haja ya kura?
Shikilia hapo Mheshimiwa Robert Alai. Tunarudi kwako. Tulikuwa na haja gani?
Haja ya pesa ama ya kura?
Mheshimiwa Robert Alai, tukiwa tunamalizia malizia, nimeona viongozi wengine wa ODM pia wakiitisha sanity, wakisema kwamba angalau kuwe na sanity, na wakatoa wito mpaka kwa kiongozi wa sasa hivi kinara wa ODM Mheshimiwa Senator Daktari Oburu Oginga kutoka kule Siaya County, kumwambia kwamba bring some sanity.
Naam.
Hii majibizano kati ya Sifuna na Junet hayasaidii. Do you believe that Mheshimiwa Senator kinara wa ODM ataingilia hili swala, ataleta hiyo sanity? Is it time for ODM kukaa as a party, delegates meeting iitwe na kuwe na hata uchaguzi alivyokuwa anaitisha Secretary General Sifuna? Tukiwa tunamalizia.
Nafikiri kwamba wenye wanaitisha hayo wanaogopa stability ya ODM, because sidhani kama stability ya ODM italazimishwa. Nafikiri lazima water it finds its level. Lazima watu wapoe, wakishapimana nguvu ya kisiasa, wakishapimana uwezo ama uwezo wako ndani ya siasa, ndani ya chama chetu cha ODM.
Ndio.
Lakini sidhani kwamba, unajua, because baba alikuwa very powerful, na tulisema kwamba kama baba alikuwa bado yupo hai, tulisema kwamba baba hawezi kureplaciwa na mtu mmoja. Kuna mtu mmoja lazima kuwe peacemaker, mmoja kuwe mobilizer wa funds, mmoja kuwe uongozi wa chama. Because baba is once in a lifetime leader.
All right.
Sidhani kama, na baba alituambia mwenyewe kwamba mti mkubwa utaanguka na wana wa ndege watayumba. Bado tuyumbe. Na it's good tuyumbe kama ibaki miaka 2 tufike uchaguzi.
Okay.
Sidhani kama ingekuwa vizuri kwamba tulikuwa tunayumba 2027.
Okay.
Nafikiri in the next 3-4 months, because baba amekufa less than 90 days ago. Na amezikwa mbio mbio.
Hata tunasema kwamba labda hatujamaliza ile mourning period. Hatujasahau baba. Kila kitu baba, unajua watu wengine bado wanaongea ni kama baba atarudi kesho. Hawajui kwamba baba arudi. Baba ameenda na ameenda one way.
Yes.
Sasa lazima tukubali kwamba baba hayupo. Utafika wakati yenye tutaamua kuishi kama marafiki ama kuishi kama maadui.
Okay.
Na lazima tuamue karibuni.
Okay.
Lazima water it finds, because baba alikuwa na njia yake ya kumaintain sanity.
Okay.
Hakuwa anaitisha mkutano. Nafikiri wenye wanataka kumaliza chama wanataka kuitisha mkutano wa NDC ama Central Management Committee.
Okay.
Hii discipline ya ODM ilikuwa enforced na disciplinarians.
Alright.
Kuna watu lazima watolewe kwa ofisi na ODM ibaki ODM na itakuwa enforced na ile vijana wa chama ama mrengo zingine za chama.
Okay.
Lakini huwezi kuambia watu kwamba tukae chini waambiwe kwamba wewe poeni, hapana.
Nani anataka kutolewa kwa ofisi?
Unajua kuna watu wenye wanaharibu chama kwa ndani, ndani kwa ndani. Naamini kwamba lazima